Ngoma nzito, nzito,
Jirani,
ngoma nzito, nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito, nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito, nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito, nzito.
jirani,
Ah, jirani, oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, havifai jirani we.
usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya, havijengi haipendezi. Hivi mala vile nanipa wasama bule, havijengi haipendezi.
Ngoma nzito, nzito,
Jirani,
ngoma nzito, nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito, nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito, nzito,
kuniongelea we,
ngoma nzito, nzito.
Utakalia kuota sugu za makalio na mikono, mali zako zinaliwa.
Sister. Sasa dada na wewe tunaongea tu kidogo, umepata hasira unaondoka bwana, si tuongee kwanza. Sasa dada, unajua mimi sijakuelewa kwa kweli yani. Yaani kwani unamaanisha nini yani hizo makauli yako hizo?
Ukitaka kujua ninachokimaanisha, nimaanishie wewe kwanza, alafu na mimi nitakimaanisha.
Ngoma nzito.
Sawa, mimi ile issue yako ile mimi si nishakuelewa, mimi nitafanya tu ile pale. Umeona eh? Nidadavulie basi kidogo na mimi mwenzio ni angalau nipate hapo mwanga kidogo.
Ikamilishe hiyo kazi kwanza, alafu na mimi nitakueleza yote yaliyojiri.
Sasa si unidadavulie tu hata kidogo na wewe nipate kuelewa na mimi mwenzio.
Sio leo.
usinichukie kisa kipato changu kidogo. Ndugu mna visa na kuyakuza madogo. Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama mbeleko.
Na najituma siku na mchana nifanikishe malengo, ndoto zangu zifike pale napotaka, naamini nitafika, nami Mola atanipa, naamini nitafika,
Wewe unasubiri nini hapa? Naongea na wewe, unasubiri kitu gani hapa?
nami Mola atanipa.
Ngoma nzito, nzito,
Sijui kosa langu.
Jirani,
ngoma nzito, nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito, nzito,
Majungu hayaishi
Wewe usijitie kujichanganya changanya hivi. Wewe hujui kosa lako wewe?
kuniongelea we
nzito, nzito,
jirani.
Mimi nimekwambia kabisa nikirudi nisikukuta. Na sielewi kinachokuwekesha hapa ni kitu gani.
nzito, ngoma nzito, nzito.
Mi sijui mume wangu.
Unajua wewe unajitii sana kujitii sana fundi fundi wa kuchong chong chong namna gani vipi maneno maneno, si ndio?
Naomba unisamehe. Mi sijui.
Mimi unajua. Umejigeuza sana sonara kabisa wa kuchonga maneno. Wewe unajua kile kitu kinachoendelea. Nimeshakwambia toka muda huu. Ni nani ambaye anaweza kukupatia ile pesa? Zungumza.
Na toka lini ukaanza wewe kutoa mahitaji yako ya pesa katika nyumba hii ya matumizi? Toka lini?
Ile hela amenipa ule mzee anayekatisha ushuru wa taka.
Anaokatisha ushuru wataka huu mzee Mpondi?
Lakini mimi nilienda kumkopa, nikajua ukipata tunarudisha.
Hivi unajua wewe usitake mimi kunigeuzi geuzi. Ndio maana nakwambia kabisa umezidi sana mimi kunifanya bwege mtozeni. Muda wote mimi nakuuliza, kwa nini umeshindwa kunijibu au unatafuta nafasi ya kujitetea?
Kweli mimi nasema ukweli, msema ukweli mbele za Mungu mume wangu.
Hii ni njia ya kujitetea tu.
Kweli ninachokisema ni ukweli.
Na kama unajua hii swala la ukweli, kwa nini toka muda wote umenizunguzungusha umeshindwa kunipatia jibu? Lakini nimeanza kukuzunguzungu muda gani? Umeshindwa kabisa kunipatia jibu lakini sasa hii tena unakuja kuniambia tena eti oh sijui nani si Mpondi. Wewe usitaki kunichanganya changanya, umenisikia? Kwa hiyo pesa nimekupatia Mpondi.
Hivi anakutosheleza kweli mume wewe?
Sasa mama, ni maswali gani unaniuliza?
Nakuza na maana. Mimi nakuonea huruma ujue na nakupenda mwanangu, ndio maana nakuuliza maswali hayo mimi. Sasa mwendo wake anakwenda sio mzuri.
Kahangaika na nani tena mama?
Na mwana kana yule msichana wenye nywele kama yeye anafanana yule.
Msichana mwenye minywele unamaanisha huyu Semi tunayekaa naye humu ndani au?
Ni huyo huyo, shakuta mie.
Hivi mama, wewe ni yako kunigombanisha na mume wangu au unaniagana? Unajua sikuelewi.
Nakugombanisha mie. Haya basi, fanya kazi yako na mimi nakata vitunguu vyangu.
Sasa kumbe hayo unayoongea mama yangu una uhakika nayo?
Mimi nakupenda mwanangu, nakwambia. Sio kuogopa mimi mzee mzima nikuogope wewe kweli. Mimi sina akili. Sababu nakuona kwa mwanangu nakupenda. Magonjwa mengi sasa hivi. Chunguze mumeo. Chunguze mumeo. Shauri yako.
Kwa hiyo unamaanisha huyu Semi tunaishi naye humu ndani anatembea na mume wangu?
Huyo huyo kabisa. Yeye mwenyewe.
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Ya si uchawi si ndumba, nimepewa na Muumba, ukikesha kwa waganga sitokosa mimi ya.
Unapenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, na kuona unanyata, Uishi kunichunguza, eti nimekula nini, eti nimevaa nini. Lizika na ulicho nacho wewe.
Karibu sana. Karibu. Leo nakwambia Busha ameingia mwenyewe kwenye romo wa shatu. Amakuya mwenyewe. Karibu sana Bwana Shimuli.
Mimi nashukuru, asante sana.
Karibu.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Si kila mara kabisa basi unakuwa mbuzi anaweza kuliwa na chatu. Mara mwingine kabisa anasema anamkimbia.
Ukiona hivyo huyo sio shatu huyo. Nyoka ndogo ndogo tu. Shatu. Wewe usifanye mchezo. Karibu sana Bwana Shimuli. Karibu ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana. Asa mimi bwana ndugu yangu nikwambie kitu bwana. Mpondi nakwambia mitoko nilikotoko huku. Nimebebe kabisa, nimejaribu, nimejituishi kabisa kabisa, mimi pongezi kichwani. Nimetoka zangu huku kabisa, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, chu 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 mpaka chu na kuja kukutulia wewe hapa. Bwana hongera sana. Na kushukuru. Kabisa kabisa.
Sasa Bwana Shimuli, sawa, mtu kumpa pongezi ndio inafotakiwa akifanya jambo shughuli. Lakini sijaelewa pongezi hizo, pongezi namna gani? Pongezi cha nini? Nielewe sasa pongezi tu unanipongesha mimi mwenyewe sijui kitu.
Mimi nakwambia hivi bwana Mpondi. Kiukweli kabisa kabisa umekuwa wakati mufaka. Umefanya kitu ambacho kwa kweli kabisa mimi kilikuwa kabisa kimeniga hapa. Kimeniga kabisa kabisa. Kini nikifanya hivi kabisa maji yanaingia puani. Kini nikifanya hivi maji yanaingia puani. Kwa kweli jambo ambalo ulifanya wewe umefanya katika wakati wenyewe kabisa. Mufaka kabisa. Na kushukuru kweli.
Sawa, hiyo masema pongezi sasa pongezi namna gani? Maana pongezi yenyewe, maana pongezi ziko nyingi.
Bwana, mimi sina kupongeza kwa msaada ambao uliweza kunisaidia mimi.
Mishahara iko mingi. Sasa mshahara huo, mshahara namna gani ni makubwa bwana? Bwana Shimuli leo mafikia kunipongesha namna hiyo.
Bwana Mpondi bwana, mimi nakwambia kabisa. Tena nakwambia kabisa, nakwambia maneno ya kusikia Mpondi wewe nakwambia. Maneno ya kuingia kabisa masikioni mwako Mpondi, haya maneno ya kwambia. Kwa kweli umefanya jambo moja zuri sana. Kwa kweli kumsaidia mke wangu kishilingi 10,000. Ah, umefanya pale kwa kweli umecheza kabisa. Kabisa kabisa Mpondi.
Mimi Shimuli,
Ngoma nzito nzito,
mimi nimempa mkeo shilingi 10,000 nimemsaidia, eti inshallah nimpe mkeo kweli? Haya maneno umaelezwa, umasikia, umaona. Au maneno haya namna gani? Ama kueleza nani? Mimi kama naya kutoa inshallah, si afadhali kawe mume wa mtu upo, nikuite mwanamume huyo uchukue inshallah, nichukue mke wa mtu nimpe inshallah hivi hivi tu. Inawezekana kweli? Sasa nishikishe nikueleze. Hapa kuna jambo. Wewe unataka kuonekana nyinga nyinga tu, usipotazama vizuri. Huyo mkeo kama kuna sehemu amepewa hela, alafu ameona ameogopa kukwambia ukweli, amesema mimi ndio nimampa, basi huyo mtazame vizuri, ama kuongopea huyo. Huyo tayari ameshakwenda kwa mtu, amamueleza hiyo hela amampa, sasa ameona amakosea, ameogopa kunisema huyo mtu, amakuja kunieleza mimi ili huyo wewe ndio amachukua kwangu. Utazame hapo bwana, pana mambo. Hiyo ni makuelesha. Mimi nakuelesha ukweli. Hii dunia. Shimuli. Ha.
ngoma nzito nzito.
Yaani kwa kweli magwaji. Magwaji. Yaani magwaji na kwenda kunifamia bwege mtozeni magwaji hivi hivi magwaji. Yaani kwa kweli kabisa. Hapo kwa kweli amevuka mipaka kabisa.
Kabisa sasa moshi.
Mamito, mbona sielewelewi? Inakuwaje leo nguo zinakaa huko kwenye begi? Nini kinaendelea? Sinaongea na wewe na yeye Manka, na wewe nijibu.
Unataka kuelewa Beno kinachoendelea hapa ni kitu gani?
Sasa kwa nini sijue kinachoendelea mama? Mimi sielewi.
Kwani wewe hapa huoni mimi nafanya nini?
Bana, kwa sababu naona ni kitu ya tofauti unaweka huko nguo kwenye begi na sio kawaida yake.
Hivi wewe Beno, mimi unanichukuliaje?
Wewe si ni mpenzi wangu na kuchukulia tu kama mke wangu na ndio maana tunaishi hapa.
Yaani Beno wewe kwa kweli yani nimechoka, acha tu nifungashe niondoke kwetu.
Sasa Manka, ni kitu gani kimekuchosha? Tatizo ni nini?
Hivi Beno, hivi kwa nini utosheki?
Kivipi?
Kwa nini uriziki na mimi? Kwani mimi nina kasoro gani mpaka kwenda kuchukua wanawake wengine huko nje?
Hebu acha mambo yako bwana Manka na wewe. Hebu jaribu kunyosha tu maelezo kama kuna kosa hapo mimi nijue nilipokosea, lakini usiniambie hayo mambo yako mengine mimi sielewi hayo.
Yaani kwa kweli Beno nimechoka, nimechoka, nimechoka. Beno unanidhalilisha. Unajua unanidhalilisha huko nje. Yaani huko nje ukipita kila mtu anaongea mara Beno kafanya, Beno kafanya. Beno unachukua mwanamke ambaye hata haeleweki, Beno mbele wapi nyuma wapi, mwanamke yupo yupo kweli. Uone kama unanidhalilisha mimi?
Manka, hayo maneno hayo wewe ndio unatafuta kunidhalilisha. Wewe una uhakika gani kama mimi niko na mwanamke? Umenikuta wapi mimi na mwanamke mwingine wewe? Muogope hata Mungu wewe.
Eti nakuvunjia heshima. Na yule magwaja, hivi wewe kutembea na magwaja kweli?
Unasemaje?
Hujanielewa au?
Nimekukosea nini?
Ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
Shikamoo Mazaa.
Shikamoo mwenyewe. Kwa ikao ulikuwa siku ya kuwepo na kikao hii.
Nilikuwepo Mazaa.
Sasa mpaka hujanipa hela kwa nini?
Sasa Mazaa, si vitu tu vya kujisahau hapo, tunakumbushana mama yangu.
Mwe hiyo dharau.
Mimi siwezi kudharau mama, lakini pesa yako sinayo tu nakupatia.
Nipe hela yangu. Shuhudia siku nyingine nakwambia.
Sawa.
Kwa nini lakini? Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini?
Manka, sikiliza mke wangu, najua hii mambo yote wewe umetaka wewe, hii mambo yote hii unajua. Mimi hata sikuwa na mpango hata kunyanyua mkono wangu hata siku moja kugusa mwili wako yani. Mimi naomba tu kitu kimoja bwana. Hizi mistake kama hizi ndogo ndogo tunakaa wenyewe hapo tunamaliza. Lakini uwe na amani. Mimi mbona hata sina gani mimi nani muda na hata na wanawake wengine. Kwa jina Angai nakwambia.
Niache.
Sasa.
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito,
jirani.
ngoma nzito nzito.
Salamu alaykum.
Sawa vipi kaka?
Makame. Tafadhali kidogo, samahani kidogo. Najua kabisa namna gani wewe unaweza uka manake hivi hapa kuna mtu hapa anakwenda kumlipa hata kama na change yake. Na mimi nataka nimpe kidogo. Nisaidie change ndugu yangu, nivunjie vunjie bwana.
Nini?
Acha nichelewesha. Acha nichelewesha. Makame, Mimi najua kabisa kwamba wewe unatafuta maisha ndani ya jiji hili. Lakini kuna utaratibu wako wa kuweza kukopesha pale gengeni pale. Wewe unauonaje? Huwezi kufilisi kweli?
Hasara ipo, lakini hasara ya kawaida tu. Sawa. Na ukizingatia mteja uko shamzoea, siku ana kitu unampa.
Lakini sasa nikwambie kitu. Kama leo unaamua kumkopesha huyu mteja wako uliomkopesha huyu unaamua kwenda nyumbani kwake. Elewa kabisa huyu mpangaji amepanga katika nyumba hii. Mara kapewa notice kesho ya ghafla ghafla. Unafikiri je, anaweza akakumbuka kuja kukulipa wewe?
Huwezi jua, anaweza kalipa au akasahau vile. Yes.
Ila kwanza angalia kuna swali jingine hapa. Kwamba unaweza ukamkopesha mtu mwingine alafu anaweza akaenda kule matokeo akapata safari ya dharura. Akaenda kule safari ya dharura akakaa kule karibu muda mrefu sana. Wateja kama wakiwa 10. Achili mbali hilo. Kuna malazi. Kuna kifo. Wewe unafikiri faida kweli utapata wewe kweli?
Swala la kufa na maradhi ni mipango ya Mungu. Na mimi mtu akiondoka na deni langu ujue, kakusudia asinilipe, basi asinilipe dunia, hata nilipa ahera. Sawa bwana. Na ina tatizo, mimi wateja wangu tunawaamini na wakopesha na nilipa.
Mimi nimekuelewa kabisa. Lakini kuna kitu kimoja. Wewe vile vile mimi nakuona sana huruma wewe. Wewe vile vile kabisa bishi lako unafanya hivi. Je, huku gengeni unakwenda unakopeshwa sokoni?
Mimi sikopi, nanunua keshi.
Sasa wateja kama hao ambao wanakuja kuchukua na kuja kukopa, wamekwenda kule wamepewa notice. Wakifika 10.
Hasara.
Mimi sitaki wewe upate hasara ndugu yangu sio. Mnisikie?
Usikia?
Mimi ndio maana nikasema kabisa huyu Makame. Sasa kuna swali jingine. Hebu jaribu nikuniweke wazi kidogo. Hivi ilikuwaje kwa hiyo mpaka ukaweza kumkopesha mke wangu pale?
Nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi.
Ngoma nzito, nzito.
Yaani bwana Simudi uzunguka kote umeja kuhangaika kwa mkeo. Mkeo alikuja pale, akaniambia pesa ulomwachia yeye haipoteza. Akaogopa kumchapwa, akasema ona mchapa wewe kama mtoto mdogo. Ikabidi mimi nistiri upate kura wewe na familia yako. Sasa kosa langu lipi nilolifanya hapo?
Hakuna kosa kabisa ulichokifanya. Lakini nakutahadharisha kitu kimoja. Wema siku zote unazaa dhambi. Unajua kabisa pale, yaani jaribu kabisa kuangalia. Wema siku zote unakuku kuzaa dhambi. Wakati wewe umeweza kufanya jambo zuri tu la kuweza kumkopesha. Mimi nakuja pale gengeni nakuja kuniambia kwamba sijui deni lake kama mke wako sijui dai, hebu fikiri kabisa. Unamkopa huyu ni mke wa mtu unamkopesha hivi. Unafikiri mume wake atakufikiriaje wewe?
Alafu si hivyo tu. Anaweza akaja mtu mwingine akakujaza maneno mengi. Watu mnakuja kugombana bila kufikiria. Lakini kwa kuwa sasa hivi kwa mtu mzima na wajielewa. Leo umeongea swala zuri hapa. Umeona? Na uongea vizuri bwana, mpata kukuelewa kabisa. Tunakuelewa safi. Basi bwana.
Makame ndio maana nakupenda. Nikasema ngoja nimweke sawa huyu Makame.
Aha. Bwana Simudi.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi
Ngoma nzito, nzito.
kuniongelea we
Ngoma nzito, nzito.
jirani.
Ah, jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno